KASACO TV, we make it happen.
Karibu sana kwenye uwanja wa Baba Juma ambako kuna pigwa mtanange wa kata na shoka kati ya timu ya D1 na Club United ambao walikutana kwenye fainali zile za ligi ya Gerard Cup, na ligi hile ilikuwa inachangiza timu zote mbili za daraja la kwanza na daraja la pili, ikawa ni ligi la kwanza kabisa, na mshindi akawa vile vile ni timu ya Club United. Ni fainali ambayo ni copyright kabisa ambayo utakuwa tunashuhudia hapa kati ya Club United ambayo ni Hashe Trois dhidi ya timu hii ya D1, jezi ambayo ni ya blue lakini na rangi nyeupe ni upande wa Club United, na vikosi ambavyo tutashuhudia upande wa Club United ni pamoja na golikipa Hari huyu ambaye anacheza kwa mkopo kutoka kwenye timu ya Simba ABE, lakini pia yuko Bike Ombe jezi nambari 12, yupo Andrew jezi nambari 6, yupo Avin ambaye ni jezi nambari 5, yupo Aleka jezi nambari 4, Ibrahim jezi nambari 19, Zakayo jezi nambari 11, yupo Elocho. Na kwenye vikosi ambavyo utaendelea kushuhudia kwenye moja kati ya mechi ya kata na shoka kati ya Club United na timu ya D1 ni pamoja na upande wa Club United wachezaji 11 ambao wamebahatika kuanza ni golikipa Hari huyu ambaye anacheza kwenye mkopo kutoka timu ya Simba, yupo Bike Ombe jezi nambari 12, yupo Andre Avini jezi nambari 6, Aleka jezi nambari 4, yupo Ibrahim jezi nambari 19, Zakayo jezi nambari 11, yupo Elocho jezi nambari 8 hapa, lakini yupo John jezi nambari 17, Mimu jezi nambari 20, Pasia jezi nambari 7, lakini pia kwenye bench anasimama Diedone Ombeni, yupo Uwezo Bozele, John na Amoni. Na upande wa timu ya Umoja D1 ni golikipa Venas Foster jezi nambari 13, Shauri Ilendo huyu jezi nambari 8, yupo Primo Shaban jezi nambari 12, Luba jezi nambari 21 ambaye ni Naoza Israel jezi nambari 14, yupo Pierre na Maestro huyu mmoja kati ya wachezaji ambao wanapiga kabumbu ya kutosha jezi nambari 5, yupo Emmanuel jezi nambari 10, yupo pia Honore jezi nambari 16, yupo Rigo jezi nambari 6 mgongoni, yupo Lebon bin Lemo ambaye ni hii leo jezi nambari 7, Rodrigo yupo. Hivi ni vikosi ambavyo tutashuhudia kwenye mtarange huu wa kata na shoka. Ni mechi ambayo itakuwa ni ya kwanza kabisa upande wa Club United, kwa sababu mechi yao ya kwanza hawajaicheza, ambao wangetakiwa kuanza na timu ya Abe Trua Abe kwenye uwanja wa Young Boys, lakini zikawa zimepostponed mechi zile za tarehe 5 mwezi wa 6 ambayo ilikuwa ni siku ya sikukuu ya mazingira ile, na mechi ambazo zingechukua nafasi za Alliance na Onze Rapide, lakini pia mechi za Miracle dhidi ya timu ya JH Bilombi zikawa zote zimekuwa postponed, na hii itakuwa ni mechi ya pili upande wa timu ya D1 ambao walicheza mechi ya kwanza hapa hapa kwenye uwanja wa Baba Juma na wakapata ushindi wa bao 2-0. Ilikuwa ni mechi kati ya D1 na Sevu ya zone ya 14. Na karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja. Hii ni KASACO TV Cup ambayo inaendelea, na hii ni KASACO TV kupitia Lopa Pay Bashi lango tunakutangazia moja kati ya mechi ambazo ni za kata na shoka kweli kweli kati ya D1 na Club United. Primo Shaban cheza katikati pale kujaribu kumtafuta jezi nambari 10 ambaye ni Emmanuel, acheza kule kumtafuta Ilendo. Ilendo bado anamiliki kabumbu ile, cheza katikati kwa Lebo bin Lebon, ondoka na mali ile. Lebon amefanikiwa kupenyeza, pigwa chenga ya pili, anabaki weka katikati kwa Emmanuel, relax kabisa na mpira. Emmanuel ana level huku kwa Digea Costa Mpanda, kama na mkanda hivi anakubali. Mpanda cheza katikati pale kumtafuta Rigo, goal kick. Lebon bin Lebon ni moja kati ya wachezaji ambao spidi zao zinakuwa za aina yake kweli kweli. Kwenye goal upande wa Club United ni mchezaji Hari na anauanza katikati kabisa kwa Vin, cheza moja kujaribu kumtafuta Patient, relax na mpira katikati ya uwanja, cheza kumtafuta Dalcon, kanda mali anapoteza Luba, cheza Morrison, lakini anachezewa mazambi na jezi nambari 5 ambaye ni Avini, na inakuwa ni free kick, foul ya kuelekea upande wa timu ya Club United. Kwenye free kick anasimama mchezaji ambaye ni jezi nambari 6 Honore huyu simama, ambaye anatumia mguu wa kushoto vizuri sana. Honore Anapiga free kick kule, kabumbu inaenda ndivyo sivyo, na itakuwa ni goal kick ya kuanzishwa na golikipa wa timu ya Club United ambaye ni Hari. Anaanza moja kwa Aleka Makolo, levo katikati kumtafuta Zakayo, poteza mali ile, cheza Israel, cheza Ilendo, jaribu kucheza Ibrahim, cheza Makolo, cheza kwa Patient Dalcon, weka kule kumtafuta jezi nambari 12 BK Ombe, cheza ndivyo sivyo, inakuwa ni goal kick. Na tayari kabumbu inaanza. Luba anacheza katikati kwa Primo Shaban, Primo anacheza kumtafuta Ilendo Shauri, Ilendo relax, cheza katikati pale kumtafuta Morrison, jaribu kucheza na Lebo, anapoteza kabumbu. Ibrahim cheza katikati pale kumtafuta jezi nambari 20 ambaye ni Amimu, moja kati ya wachezaji ambao wanacheza kabumbu biriani. Andre poteza mali ile, cheza Shauri, Lebon bin Lebon, naingia Pierre kwenye boxi, cheza vizuri Lebon bin Lebon akacheza moja kwa moja kwa Pierre, fundi mtaalamu huyu, na hatari amewasimamisha mashabiki wa timu ya D1. Mabeki alikuwa ameenea upande mmoja na ikagongwa kunako golikipa Hari alikuwa anaamini tu nyavu lazima zikubali. Linda Rongu way na alisimamishwa tu kama na umeme. Moja kati ya wachezaji fundi kweli kweli. Pierre wanaenda kusalimu mashabiki na kusema kwamba sisi ni timu kubwa, lazima matokeo ya muhimu ni haya ambayo tutakuwa tunayapata mapema kwa ajili ya kuhakikisha pressure za wachezaji zinashuka kweli kweli. D1 1 Hashe 3 Club United 0. Na tayari kabumbu inaanza tena kupitia mchezaji John Magoli, cheza kwa Andre, poteza mali, anacheza tayari Amimu, cheza Ibrahim tena Shauri, Shauri anamwaga maji katikati kule, hakuna mtu. Ali anachukua na anaanza moja kwa moja kwa Aleka Makolo, cheza sifuri kabisa, tafuta Kilala Andre, cheza ndivyo sivyo. Mchezaji jezi nambari 7 wa hii leo ambaye ni Lebon, inakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya D1. Aleka cheza katikati, cheza ndivyo sivyo, Rigo mwekea Morrison, Avini yuko mbele, cheza katikati, Costa Mpanda cheza kule, hakuna mtu, chukua golikipa Hari na moja kwa moja anaanza juu kweli kweli, cheza Luba Dalcon kutana na Amimu. Amimu ana relax kweli kweli, cheza katikati pale Emmanuel Costa Mpanda Lwe ya Primo Shaban, cheza Israel Shauri. Shauri anacheza katikati kule kumtafuta mzee wa speed Lebon bin Lebon, mzee wa box ule, cheza vizuri sana, relax na kabumbu, tafuta mpira kwa Toch Andrew, pigwa chenga 1 2 3 hivi, jaribu kuonyesha zaidi ya wazungu, kacheza ndivyo sivyo, poteza mali ile. Anakuja Johnny Magol, lakini kashacheza tayari Primo Shaban. Israel anakutana na Shauri, cheza katikati pale Kilala Andre, cheza kule Amimu, jaribu kucheza na John Magol lakini amechezewa ndivyo sivyo. Jezi nambari 14 ambaye ni Israel kacheza mazambi pale akimchezea Kilala Andre, na itakuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu ya D1. Amimu anamwaga maji katikati, Shauri anamfuata Zakayo, bana umiliki wa kabumbu Zakayo, cheza katikati kule Israel, zuia mali ile, jaribu kumtafuta Rigo, cheza vizuri sana Ibrahim, imeelea nje tayari na itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya D1.
Anaenda na relax kweli kweli. Jezi nambari 8 ambaye ni mechi ya kwanza anacheza ligi daraja la kwanza. Huyu hajacheza mpaka ligi daraja la pili huyu. Moja kati ya maumri madogo sana. Rigo cheza katikati. Avin kama anamdanganya hivi, weka katikati, anacheza tayari Emmanuel Amimu ondoka na kabumbu bike, cheza moja kumtafuta Patient, jaribu kupiga chenga kwa Luba, cheza Amim, poteza mali ile, cheza tayari Israel Emmanuel, cheza kwa golikipa, cheza katikati golikipa Amimu, Dalkon cheza kule kumtafuta Patient, offside. Alipokea kabumbu wakati akiwa tayari amejenga banda, jezi nambari 7, mchezaji Patient Mto, na itakuwa ni offside ya kuanzishwa kabisa na D1 side, na tayari ni Luba Lweya ambaye ni nahodha wa mchezo, nahodha ambaye amebaki D1. Cheza kule, Avini anarudisha katikati, John Magol ondoka na kabumbu Patient, hatari kwenye lango ya timu ya D1, cheza kule Fernand, cheza ndivyo sivyo. Zakayo alicheza vizuri sana, lakini mipango si matumizi. Patient akafanya save ya kwanza Venas, alivyofanya ya pili ile kabumbu ikaja kwa Zakayo, jezi nambari 11, akacheza na papara kweli kweli, ilikuwa ni yese ile. Alishindwa kufanya confirmation ya goal, lakini ilikuwa ni moja kati ya nafasi ambazo zilikuwa za wazi kweli kweli. Anza tena Venas kwa Primo Shaban, naanza tayari Israel anatoa nje, sema kupiga free kick, Magabaji katikati kule, cheza vizuri sana Makolo Aleka, kabumbu inaishi kwenye miguu ya wachezaji wa Club United. Cheza Patient kumtafuta John Magol, nagongwa chenga vizuri, anabaki Shaku. John Magol anacheza vizuri kwa Zakayo, miliki kabumbu ile advantage, cheza ndivyo sivyo. Naanza tayari Patient, cheza John Magol, ficha mali ile, mali po kwenye umiliki wa timu hii ya Club United, weka katikati kule, tukimbie Patient, goal kick. Tukiwa tunacheza kipindi cha kwanza ambacho kimekuwa cha faida upande wa timu ya D1. Goli la mapema hili ambalo limewafanya D1 wajione wanashavu kweli kweli. Luba kwa Costa Mpanda, cheza sifuri kwa Luba. Luba anacheza katikati, Morrison Avili anauzuia vizuri, cheza kumtafuta Dalcon, cheza kwa Patient, ingia katikati ya uwanja, gongwa doba inakubali ile. Avin poteza mali ile. Refari anasema kwamba mwalimu fundi Pierre mwili mdogo kweli kweli alicheza ndivyo sivyo, na akatari ameamua ni foul. Makolo Aleka anaanza BK, cheza juu kweli kweli, cheza ndivyo sivyo. Shauri ondoa jahazi tayari yuko mbele Israel, cheza kule kabumbu imo Andre, cheza ndivyo sivyo, kutana na mzee wa spidi, miliki kabumbu ile, cheza katikati kwa Rigo Dalcon, ondoka na mali ile, cheza Zakayo Amimu levo katikati, cheza Costa BK anaucheza vizuri sana katikati. Dalcon cheza vizuri kwa John Magol, poteza mali ile, cheza bado John Dalcon naoza anauzuia fundi mwalimu Pierre, cheza kule kumtafuta mzee wa spidi Lebon bin Lebon, mzee wa twende huyu, cheza katikati kule kumtafuta Morrison, offside ile, amepokea mpira wakati amejenga banda tayari.
Ibrahim cheza tari Israel Zakayo weka katikati kumtafuta Patient Costa Mpanda. Ni moja kati ya mabeki ambao hawana sifa lakini wanacheza kabumbu yenye tafsiri ya kabumbu kweli kweli. Beki wa zamani huyu wa timu ya Baraka Mosa, alianza kama golikipa lakini pia ni mtoto wa Kamisa Mpanda. Watu wa zoni ya sita hawa kwenye zoni za Baraka Mosa. Ameanza tayari Venas kwa Primo, cheza kwa Israel, ili kucheza, chukua mali ile, Shauri anautoa nje na inakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya Club United. Andre kwa Zakayo, Zakayo anacheza kwa Andre, anapishana na gari la mshahara, mzuia tayari, mali imezama nje ile. Andre tena, Andre ingia kwenye box, Darkon cheza ndivyo sivyo, John Magol alikuwa amejiseti vizuri lakini ameruka zaidi, karuka mapema, mpira ulikuwa bado haujaja.
Abe otwa. Namona mshiterezo lose, namona mshina buto na iko etukule down. No, pe.
Golikipa Venas anamwambia Naoza Luba njoo. Luba anacheza katikati, cheza Avin, cheza Tari Shaku. John Magole anacheza kwa Dalcon, Dalcon cheza katikati pale kumtafuta Ibrahim. Ibrahim jaribio la mbali, Primo Shaban mzee wa spidi, Lebon bin Lebon kama anamdanganya hivi, ondoka vizuri, kanda kule kwa Morrison, yupo Morrison, jaribu kupenyeza na kabumbu ile, Morrison kwenye box, mwaga maji katikati kule, anao nje, goal kick. Inakuwa ni kabumbu ya kuanzishwa katikati kabisa na golikipa Hari na Hatara ameanza kulevo kumtafuta mchezaji jezi nambari 12, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Excella, cheza kumtafuta John Magol na kutana na Luba Naoza Patient Patient akiwa na umiliki wa kabumbu ile, cheza vizuri Naoza Luba, goal kick.
Yani tulimana mpaka misa
Tukiwa tunacheza kipindi cha kwanza ambacho ni kipindi chenye spidi kweli kweli kati ya Club United na timu hii ya D1. D1 akiwa ameongoza kwa bao 1-0. Cheza ndivyo sivyo,
Paulo ile
BK Ombe naoza huyu wa timu ya Excella, cheza kwa Morrison Honore, cheza katikati vizuri kumrudishia kwa Degea. Degea na mkanga na kubali, cheza Ishaku, mwaga maji katikati kule, Zakayo zuia kwenye boksi kwa control, cheza katikati kule, Israel anaurudisha, mzee wa spidi Lebon bin Lebon, ficha mali ile, anaondoka, mwaga maji katikati, cheza vizuri sana BK,
Hamna mtu, hakuna mtu anamwaga maji katikati ya
cheza kule Ibrahim, ficha mali ile, kutana na Rigo, cheza vizuri kwa Andre. Andre anacheza katikati kumtafuta Zakayo, lakini Israel yuko mbele kweli kweli, anasindikizwa mpaka na wenye kijiji. Sema kwamba ule ni mpira ambao unatakiwa kulindwa zaidi. Inagongwa na Andrew lakini inasindikizwa mpaka nje.
Kole ase tureto fungere goli yetu era twa alama moto. Pamo Mungu wani twa
Meanza tayari Venas kwa Primo Shaban. Primo anacheza katikati, Andre anarudisha.
banja na Fezer gol. Oso yami.
Fata John Magoli, Primo Shabani tayari ameucheza.
Sasa dakika ngati lioni na 20.
Zakayo
Woni waase to.
cheza Shauri Amimu jaribu kuingia tayari, Amimu anafanikiwa kona ile, na Tayari zimeongezwa dakika 2 pekee kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Matokeo yakiwa ni 2-1 bila kwa faida ya timu ya D1. Na kwenye kona Darkon cheza katikati, cheza vizuri Ishaku BK cheza, lakini anafanya block. Chukua BK, cheza katikati, Ishaku penyeza na boli Morrison, ingia Morrison, cheza tari, cheza vizuri sana Vin, cheza kule Ishaku kwa Lebon bin Lebon, mzee wa spidi, Lebon bin Lebon, cheza vizuri, mwachia Israel, cheza ndivyo sivyo. Andre ondoka na ball, Zakayo cheza kwa Patient, ingia hatari kwenye box, hatari kwenye lango la timu ya D1. John Magol anaweka goli nzuri sana akipokea pesi kutoka kwa mchezaji Patient. Wote wawili wamechomoka vizuri sana na wamelevel aggregate 1-1. Ilikuwa ni pesi moja ambayo iliwekwa vizuri katikati na John Magoli akadipozi vizuri. Moja upande wa D1, moja Club United. 1-1. Mashabiki wana relax na wanapata raha kweli kweli.
Wache kuwa mshabiki wa kiroho. Wache yeye. Yeye. Katano ila kumbe ya
Ikiwa ni 1-1 kipindi hichi ambacho tunacheza dakika za nyongeza ambazo ziliongezwa mbili kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Rigo cheza John Ishaku kata vizuri Primo Shaban. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaondoka kwa mzani kuwa ni 1-1. Hii ni KASACO TV Cup na hii ni KASACO TV ambao wanakuletea matangazo ya moja kwa moja kupitia John Robert na Lopa P Bashilwan. Kama ni mara ya kwanza kabisa unatusikiliza, usahau kulike, kucomment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification kutoka KASACO TV. Tukutane kipindi cha Lala Salama kwa ajili ya kushuhudia nani atakuwa mshindi kwenye mchezo ambao ni wa kwanza upande wa Club United na ukiwa ni wa pili upande wa timu ya D1.
KASACO TV, we make it happen.
Karibu sana kwenye kipindi hichi cha Lala Salama kati ya Club United dhidi ya timu hii ya D1 Umoja, na matokeo ya kipindi cha kwanza yalikuwa ni 1-1, bao la mapema kabisa upande wa timu ya njano ambao ni D1 lilifungwa mapema tu na fundi jezi nambari 5, mwili mdogo kweli kweli, lakini moja kati ya wachezaji wenye skills ya hali ya juu ambaye ni Pierre. Lakini pia bao la kusawazisha lilifungwa kutoka mchezaji ambaye anacheza kwa mkopo jezi nambari 17 akitokea kwenye timu zile za ABS Simba ambaye ni John Robert. Ni si John Robert, ni Johnny Magol, mmoja kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri wakiwa na timu ya daraja la tatu ambayo ni Chelsea ile kutoka kijiji cha B1 kule kwenye academy zile za timu ya Simba.
Lakini pia mimi ni Lopa P Bashilango na nipo na John Roberts, nitakuletea matangazo ya moja kwa moja kwenye kipindi hichi cha Lala Salama kati ya timu hii ya Club United dhidi ya D1, na tunasubiri sekunde chache tu kwa ajili ya kuamua mchezo. Refari kuanza tayari kipindi cha Lala Salama, na tayari refari anamwambia John Magoli tuanze kabumbu. Amimu cheza kwa BK, cheza kwa Pasian. Pasian anaingia na mpira, jaribu kucheza Costa anafanya block na imezama nje, imekuwa ni ya kurusha tayari kwa faida ya timu hii ya Club United. BK cheza vizuri, Pasian Amimu cheza vizuri kumtafuta BK, amechezewa ndivyo sivyo Amimu, na itakuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu ya D1. Primo Shaban, John Magola anaweka kwa Zakayo, Zakayo anapenyeza, cheza kule Luba, Zakayo tena cheza vizuri John Magoli, lakini Venasia nao anauanza tayari Venas kwa Costa. Costa anaingia tayari kwenye midfield, kwenye attacking zone, jaribu kucheza kule, fanya block, pasi na itakuwa ni kona ile,
Aole vile vyenu. Na baba sake mdogo na baba ena.
na kwenye kona anasimama nani pale? Ni mchezaji Honore ambaye ni maarufu kama Morrison.
Waoa. Ushabiki baba nu eka.
Morrison cheza katikati kule, cheza lego! Anasema mimi ni Ronaldo, weka goli kule, ulipishwa pale, moja kati ya kona zenye macho kweli kweli, na tayari akauweka kule. Cheza vizuri sana Lebo bin Lebo, walisema afungaki. D1 2 Club United 1. Anaamuru tayari kabumbu ianze na acheza tayari tena John Magol jaribu kucheza Pasian, mpira upo kwenye umiliki wa timu ya Club United. Pasian afuatwa na Morrison, bana na umiliki wa kabumbu, cheza kule Luba, umegongwa na umekubali kweli kweli. Golikipa Hari anauchukua tayari na jaribu kuwapanga wachezaji, anauanza kwa BK.
Wafuyo.
BK cheza katikati kule, cheza Costa, Morrison weka katikati kwa Rigo, cheza Ibrahim vizuri ile, Luba tena
Tana welele obo mango elelewe.
cheza Ibrahim Ishaku jaribu kuzuia kabumbu, cheza katikati kule, tafuta Amimu. Amimu anaficha mali ile, Amimu jaribu kupenyeza, anakutana na Luba. Luba tayari amecheza ile, ficha mali Dalcon jaribu kucheza kule kwa Venaso, alikuwa ni mpira mdogo sana ule,
Lazima hicho bwe muchukumana leo chini na
na anaanza tayari kwa Costa Mpanda Degea huyu Costa anacheza katikati pale, Aleka Makolo cheza Ishaku Israel Levo kwa mzee wa spidi Avini cheza katikati pale kumtafuta Zakayo Israel tena mpe mzee wa spidi Lebon bin Lebon, relax kweli kweli, tafuta njia, cheza kule, cheza BK Ombe akiwa na umiliki wa mpira. BK Ombe cheza kumtafuta John Magol, tari Costa ameucheza. Wanaanza kufanya sabu ya kwanza. Wanaanza timu ya D1, anatoka Shauri na anaingia Mumba, jezi nambari 4 mgongoni, ambaye leo tunamuona kama Abu. Cheza Ishaku kwa Israel, cheza tayari kabumbu inakubali Rigo, Relax na mpira Rigo. Jaribu kucheza ile Avin, cheza ndivyo sivyo Avin amedaka ile. Aliudaka kweli kweli, lakini yani anatoka pia mchezaji upande wa Club United. Anatoka pia nahodha wa mchezo Zakayo, na nafasi yake inachukuliwa na Ombeni.
Jezi nambari 10 mgongoni.
10 atoa nambari 11. Ni free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya Club United. Luba anaucheza katikati. Jaribu kuja Pierre. Pierre kama angekuwa face to face na golikipa angekuwa na la kufanya. Andre mzee wa spidi jaribu kupenyeza na kabumbu, zuia tari, cheza nje Omben. Lebo amekuwa ni chachu kweli kweli, lakini Andre bado hajawa kama Andre tunayemzoea. Au ukiangalia anavyochezaga akiwa na utulivu wa hali ya juu na anavyocheza leo ni utofauti mkubwa sana. Mchezaji wa pili upande wa timu ya D1 ambaye ni mali ya kurushwa kwa faida ya timu ya D1 na ametoka tayari Israel.
Bakili na babibo lakini ye obichanga wako bwato obi ando ocho nobo obi ando ocho wako kochwa ya babi nyuma pap.
Rusha kule, cheza Ishaku, amchezea ndivyo sivyo.
Dola James Rodriguez Real Madrid.
Ameanza tayari Omben kwa Dalcon, cheza katikati vizuri, ficha mali John Messi
Attention, mnabana hapo, mnabana. Au namba 7 ni
anacheza Dalcon, Costa zuia kabumbu ile na cheza katikati pale kumtafuta Rigo.
Huyo sita anacheza
Rigo miliki kabumbu ile, cheza katikati pale kumtafuta Fundi. Fundi anaingia kwenye box tayari, Pierre ingia kwenye box hatari kwenye lango.
alikosea.
Cheza ndivyo sivyo Pierre. Pierre umeenda uwanjani si kwa sababu ya kutafuta matokeo ya Pierre. Haya ni matokeo ambayo ni timu inapata ushindi brother. Unapocheza ujiwewe inakuwa si tena D1. Cheza ndivyo sivyo. Alikuwa tayari ameingia Lebon bin Lebo, ilikuwa ni swala la kufanya confirmation. Angeassist kweli kweli na ingewapa labda nafasi timu ya D1 kufanya confirmation ya ushindi. Cheza vizuri, cheza kabumbu inakubali ile. Kacheza mazambi tayari BK, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya Club United. Club United simama Costa, cheza katikati kule, cheza BK, jaribu kucheza John, weka katikati kule, picha kule, Mpanda Costa anatoa nje na inakuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Club United, wakati dakika zinayoyoma hivyo hivyo, tukiwa tunatazama kabumbu moja safi kweli kweli. Ombeni miliki mali anapoteza, toa kule Morrison, kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Club United, ikiwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Club United. Andrea anaambiwa kwamba tunaanza kurusha tari, cheza tari, ficha mali ile, Cheza kule Morrison, tukimbie, nani aende nani abaki. Mali ipo nje tayari. Itakuwa ni goal kick tayari na
Unasema saa
anacheza tayari Ishaku tena, cheza Andrew. Cheza ndivyo sivyo. Cheza kule, tunacheza dakika ya 84. Cheza kule na tayari wameutoa nje. Mali ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Club United tena. Cheza kule, ficha mali ya Mim, cheza katikati, cheza vizuri Venas, miliki kabumbu ile akirelax kweli kweli, acheza pale Rigo, cheza Rigo tena,
Wanatoa namba 6 na mwingiza
jaribu kucheza Mumba, anamwekea mzee wa spidi Lebon bin Lebon anaingia kwenye box, cheza ndivyo sivyo Andre, na itakuwa ni free kick. Anatoka Rigo na nafasi yao inachukuliwa, nafasi yake pia inachukuliwa na Ilembo, jezi nambari 17 ambaye alikuwa ni mfungaji kabisa kwenye mechi ya save goli kwenye free kick. Cheza ndani kule, naondoa tayari Dalcon, cheza tena Andre,
Kalisimamishaka mpira dakika 18.
anachukua tena Costa, cheza katikati kule, ficha mali Ilembo anamwekea Isha, cheza ndivyo sivyo, jaribu kuficha mali ile, weka katikati, Ilembo anacheza moja kwa Morrison, cheza Vin, cheza ndivyo sivyo Pierre, na ni faulu ile.
Anamalizia dakika. Dakika chinga wa. Fanya
Zinaongezwa dakika 10. Zinaongeza dakika 10 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mtanange huu ambao ni wa upinzani kweli kweli kati ya timu hii ya D1 dhidi ya timu ya Club United. Cheza tari Luba, cheza kwa Morrison, cheza, anaondoka na kabumbu Aleka Makolo, cheza Luba, shaweka katikati pale kumtafuta Ilembo. Ilembo anaondoka na ball, weka chini kule, jaribu kupenyeza pale, cheza ndivyo sivyo, mpira bado unaishi. Andre anachukua tena Ilembo, kia Pierre, Pierre ana level kumtafuta Lebon, chukua kabumbu ile, Lebon bin Lebon anaingia tayari kwenye box, kama mdanganya hivi, Ingia pale, cheza katikati kule. Pierre cheza tayari Aleka Makolo. Ishaku jaribio ambalo ilikuwa ni nzuri lakini alikulenga goal. Kibendera anasema kwamba ni goal kick.
Familia yako ndio wanaingia ingia familia Robert. Hao wanazikwa hapa familia Robert.
Anatoka Pierre mfungaji wa bao la kwanza, lakini nafasi yake inachukuliwa na kijana jezi nambari 10 na ngapi mgongoni huyu? Jezi nambari 11. Acheza tayari, cheza katikati kule, cheza vizuri Costa, chukua Andre, weka maji kule, Ombeni kwenye box, offside. Ikiwa tayari ni offside. Ajaribu kucheza Ombeni lakini mchango umekuwa ni mdogo sana. Ukiangalia mchezaji jezi nambari 11 ambaye alichukua nafasi yake ilikuwa ni Posivo. Cheza kule, dakika 90 zinaondoka kwa faida ya timu ya D1. D1 2 Club United 1. Hii ni KASACO TV Cup ambayo inaendelea na sisi ni KASACO TV. Mimi ni Captain El Milagroso, nilikuwa nakuletea matangazo ya moja kwa moja kupitia KASACO TV na nilikuwa na John Robert. Kama ni mara ya kwanza unatusikiliza, usahau kulike, kucomment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification kutoka KASACO TV. Bye.
KASACO TV, we make it happen.